Nikuagize bwana. Barabara za mijini zote si za kwetu. TARURA eh? Sasa kuna maeneo ambayo kuna mashimo makubwa kama maandaki. Tunaharibu magari ya Watanzania. Na wakati mwingine mnachimba mashimo mnayaacha mwezi mzima. Sijui mnafikiria nini? Mimi sielewi. Mnachimba shimo mnaliacha mwezi mzima. Hasa kuanzia leo kusichimbwe shimo lolote kama mjajipanga vizuri. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kuanzia leo nisione popote katika miji kwenye majiji mmekwenda mkachimba shimo mkaliacha wazi mwezi mzima. Hiyo haipo kuanzia leo. Mnaharibu magari ya watu, na ingawa kwenye mataifa mengine mngepaswa kushtakiwa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna tatizo. Kuna mashimo mengi sana na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Mashimo ni mengi sana. Kwa hiyo mwambie meneja wa mkoa ajitafakari. Na asisubiri niende mimi kwa sababu nitashtukiza. Maeneo mengine nitakuwa nashambulia mwenyewe bila kumwambia, kumpa taarifa. Ajitafakari, atume timu zake. Mimi ni mtu wa field yani, mimi si mtu wa ofisini. Nataka niwaambie mnielewe. Waambie mameneja wote wa mikoa wajipange hasa. Nisisikie sehemu mmekwenda mkachimba shimo mkaliacha wazi mwezi mzima hamjakwenda kulifukia lile shimo. Mkichimba shimo mwe mmeshajipanga, mmechimba leo, kesho mnalifukia, au mnachimba leo, siku hiyo hiyo mnalifukia, mambo yamekwenda. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na sijui sababu ni zipi za kuchimba shimo mnapotea kabisa mwezi mzima. Katibu mkuu, sielewi sababu hizi ni zipi. Kwa hiyo peleka salamu kwa mtendaji mkuu. Kwa Dar es Salaam siridhishwi na utendaji, kwa sababu na mimi pale huwa tunapita huko. Meneja wa mkoa ajipange, ajitafakari na aanze kuzunguka, asikae ofisini, atoke ofisini, yeye na watendaji wake wenzake. Maafisa wa wilaya wajipange, watoke maofisini. Umenielewa vizuri eh? Ili wazunguke waone matatizo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na majiji mengine ikiwemo Dodoma na maeneo mengine. Maana yake ni kwamba nisisikie kuna shimo limechimbwa likakaa mwezi mzima bila TARURA kwenda kulifukia na kuweka mambo sawa. Hamna sababu. Kama hamjajipanga msichimbe shimo, aliacheni. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Na huu ndio msingi wa utawala bora. Kwa sababu haiwezekani mnachimba shimo, mnasababisha madhara kwa wananchi, alafu tunawaangalia tu. Nitakuwa nachukua hatua. Mimi ni tofauti kidogo, nitachukua hatua. Mkishindwa nyie kuwasimamia wale watendaji wa mikoa, nitachukua hatua kwenu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Katibu mkuu umenisikia? Ndio maelekezo yangu. Kwa hiyo mjipange hasa TARURA. Kaa chini tu. Mjipange hasa. Hasa watendaji wa mikoa wajipange hasa. Kama walikuwa wanalala sasa nataka waamke. Wanyanyuke waende wakafanye kazi. Kama kuna mtu alikuwa anakaa ofisini, atoke ofisini aende akafanye kazi. Na tufanye kazi kwa weledi. Tufanye kazi kwa kasi kubwa. Kama fedha mnazo zitumike, zifanye kazi iliyokusudiwa. Ongezeni ubunifu katika utendaji wa kazi. Lakini pia hili la ujenzi wa barabara mpya uende kwa kasi. Ujenzi wa barabara mpya uende kwa kasi. Ukarabati wa barabara kama nilivyosema hauridhishi, kwa hiyo mjipange TARURA. Na kwa kuwa tutajipanga na wenzangu ile katibu mkuu na manaibu waziri, katibu mkuu na kila mtaalamu kwenye kila sekta, kila eneo, tutakuwa tunakutana baada ya leo. Tutaandaa ratiba. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana taarifa. TARURA mtakuja leo, fulani atakuja kesho, pamoja na wale manaibu wa katibu wakuu wanaohusika kwenye sekta husika. Maana yake ni kwamba nahitaji mbadilike. Mmenisikia TARURA? Nataka mbadilike. Mbadilike hasa. Ukaguzi kwenye majiji uwe wa dhati. Nendeni mkakague hasa. Na bahati mbaya huu majiji ndo napita kila siku. Kwa hiyo maana yake nitakuwa najionea mwenyewe, na nikiona tatizo nachukua hatua hapo hapo. Ndio utendaji wangu ulivyo. Kwa hiyo naomba mkajipange, na yeyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake ajitathmini. Kila mmoja kwenye eneo lake atakayeshindwa kutimiza wajibu wake kwa Watanzania ajitathmini yeye mwenyewe, asisubiri mpaka mimi nichukue hatua. Nadhani hiyo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo niwaombe mjipange hasa. Baada ya leo tutaandaa kikao kwa ajili ya kuwa tunakutana sector by sector ili tuweze kupeana taarifa na mimi nipokea kwenu tuweze kujua vision yetu tunakwendaje mbele, ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na tuweze kupiga hatua kwa kasi zaidi. Nadhani hayo ni ya kwangu kwa leo. Ni mafupi kidogo kwa